فعلينا أيها الإخوة أن نرحبهم بأيدي مفتوحة، أعني المسلمون في جنوب إفريقيا كلهم، سواء كانوا من شرق إفريقيا أو في جنوب إفريقيا أو العرب أو سنغال أو غيرهم من المسلمين. فنحن سعداء لضيوفنا ودعاتنا، وحقيقة لا نستطيع أن نعبر شعورنا في هذه الليلة، ونشكركم ألف مرة. نرجو الله تعالى أن يجعلنا جميعا دعاة إلى الله، وأن ينفعنا بعلومكم أيها الدعاة. والآن نرحب بأيدي مفتوحة زائرنا وداعي الإسلام بفضيلة الشيخ كشكي نور الدين. تفضل بسعادتك مشكورا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله رب العالمين. يا رب يا رب كفاني فخرا أن أكون لك عبدا، وكفاني عزا أن تكون لي ربا، ومما زادني شرفا وتيها وكدت بأخمصي أطأ الثريا دخولي تحت قولك يا عبادي، وأن سيرت أحمد لي نبيا. وأشهد أن لا إله إلا الله، الشمس والبدر من أنوار حكمته، والبر والبحر صيد من عطاياه، الطير سبحه والوحش مجده والموج كبره والحوت ناجاه، والنمل تحت الصخور الصم قدسه، والنحل يهتف حمدا في خلاياه، والناس يعصونه جهرا فيسترهم، والعبد ينسى وربي ليس ينساه. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمدا رسول الله، هو الأمي الذي علم المتعلمين، وهو اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، وهو الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين. فجزاه الله عنا وعن الإسلام خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ndugu zangu Waislam wa jiji hili la East London, wa nchi hii ya South Africa, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anwanu muhadharatina wa darsina fi hadhihi al-layla al-mubaraka insha Allah, wa fi hadha al-masjid al-mubarak insha Allah, Masjid al-Muttaqin As'alu Allah an yaj'alana min almuttaqin. Anwani ya darsa yetu na muhadhara wetu ndani ya jiji hili la East London, ndani ya nchi hii ya South Africa, ndani ya msikiti huu mtukufu kabisa, nyumba miongoni mwa nyumba za Allah Jalla fi ulah, Masjid Almuttaqin. Tutaishi na anwani isemayo, al-anwanu yaqul: madha yanzuru Allahu minna, kipi anachokitizama Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi? Kipi anachokiangalia Allah subhanahu wa ta'ala katika sisi? Insha Allah lan abta'id an ismi almasjid. Almasjidu ismuhu Masjidul Muttaqin. Sitaki usiku wa leo kuwa mbali na jina la msikiti. Msikiti wenu huu unaitwa Masjidul Muttaqin, maana yake msikiti wa wacha Mungu. Na mada yangu sitokuwa mbali na jina la msikiti. Yani hadhihi hadiya minni lakum ya ahla Masjidi Almuttaqin. Hii ni zawadi kutoka kwangu enyi watu wa Masjid Almuttaqin wa East London, kutoka kwangu. Yani Rabbuna jalla jalaluhu idha nadhara ila ibadihi madha yanzur? Yanzur ila husni wujuhina, au yanzuru ila jamalina, au yanzuru ila ajsadina, ila tulina au qusrina au urdina. Allah subhanahu wa ta'ala anapotuangalia, anapotutazama, kipi anachoangalia? Sura zetu, miili yetu, urefu wetu, ufupi wetu, unene wetu, uembamba wetu. Madha yanzuru Allah? Allah anatazama nini? Wa madha yuridu Allah? Na Allah anataka nini, ndugu zangu, kutoka kwetu sisi? Katika hadithi ambayo ameipokea al-Imamu Muslim, الحديث الذي رواه الإمام مسلم في صحيحه برقم 2564، 2564. Ufunguo wa darsa yetu ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad ambayo ameipokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake kwa nambari 2564. Walhadithu tawilun, hadithi kidogo ni ndefu, lakini sehemu katika hadithi yaqulu sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha, hakika ya Allah, la yanzuru ila suwarikum, Allah subhanahu wa ta'ala hatazami sura zenu. Hadhihi sura arabia am ajamiya am ifriqiya am urubiya, Allah subhanahu wa ta'ala la yahtaju ila suwarina wala wujuhina. Allah haangalii sura zetu na uzuri wetu, wala ila jamalina. Allah subhanahu wa ta'ala haangalii uzuri wa mtu. La yahummuhu aljamal liannahu huwa alladhi khalaqa aljamal. Allah haangalii uzuri wa mtu kwa sababu yeye ndio kaumba uzuri. Al'an nahnu fi asrina nanzuru nufarriqu baina an-nasi ala hasabi ansabihim wa ala hasabi amwalihim wa ala hasabi alwanihim wa ala hasabi wujuhihim. Hadha jamilun handsome boy kama taqulun, wa hadha qabihun. Nufarriqu baina an-nas. Sisi leo tukitazama tunatazama alfulus. Taqulu al-arab عندك عباس أنت على عين وراس، ما عندك عباس لا توجعني الراس. Una pesa, Wewe ala ain wa ras, na kuweka juu ya macho, juu ya kichwa. Huna pesa, usiniumize kichwa. Alan nahnu nufarriq baina an-nas, sisi leo tunabagua baina ya watu. Tunatazama kala ya mtu, tunatazama pesa ya mtu, tunatazama sura ya mtu. Bal hatta alan ya Sheikh Yusuf, الآن نحن ننظر إلى جوازات السفر. هذا عنده جواز أمريكو على عين وراس. Sasa hivi sisi imefika stage tunabagua watu kwa sababu ya passport. Huwa na passport ya Amerika. Billahi alaikum, jawaz amriki au baritani, hadhihi tadhkira lidukhuli aljanna, ni ticket ya kwenda janna. Rubama indaka ma indaka min aljawazat waliyadhu billah, wa fil akhirati anta min alkhasirin. Ndugu zangu, Allah anaangalia nini? Haangalii uzuri, haangalii sura, haangalii rangi, haangalii kabila, haangalii chochote. Lau kana Allah yanzur ila al-ansab, lau kama Allah angekuwa anaangalia nasab ya mtu, lama adhaba Aba Lahab. Aina Abu Lahab billahi alaikum? Allah ingekuwa anaangalia nasab za watu, anatoka wapi? Hadha min Makka mashallah, au min al-Madina, asingempeleka Abu Lahab katika Jahannam. Qala ta'ala, tabbat yada abi lahab wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Aina masiruhu? Aina sayadkhul? Sayasla naran dhata lahab. Huwa liwahdihi? La. Wamraatuhu hammalat alhatab fi jidha hablum min masad. Abu Lahab rajul Qurashi, ni Mquraishi huyo, kabila ya Mtume Muhammad. Lakini Allah anasema tabbat yada abi lahabin wa tab, ameangamia Abu Lahab, mikono yake imeangamia. Ma aghna anhu maluhu wama kasab, mali yake, pesa zake, kila alichochuma haitomsaidia siku ya Kiyama. Almalu la yanfa fi al-akhirah. Jaa fi surat al-Haqa, katika surat al-Haqa imekuja kwamba mali ilivyokuwa haina manufaa yoyote. Idha u'tiya ar-rajul kitabuhu bishimalihi, akipewa mtu kitabu chake kwa mkono kushoto, sayandam, atajuta. Wanadam la yanfa, na majuto haifai. Atasema nini? Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiya ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني ماليه. Pesa yangu leo haina manufaa yoyote kwangu. Halaka anni sultaniya. Aljah والسلطان والمال إذا سينفع سينفعك في الدنيا فقط، أما في الآخرة لا ثم لا. Pesa, cheo, heshima, kama itakusaidia itakusaidia duniani, akhira haikusaidii. في سورة الشعراء ماذا قال إبراهيم عليه السلام؟ قال ولا تخزني يوم يبعثون، أي لا تفضحني يا رب يوم القيامة.
Ibrahim anasema ya Rab, usinifedheheshe, usinidhalilishe siku ya kufufuliwa watu. Yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo mali na watoto havitofaa. Tayib, man alladhi sayafuzu yawma alqiyama? Alghani? La. Sahibu aljah? La. Sahibu السلطان? La. Almalik? La. Alwazir? La. Alrais? La. Kama hivi ndivyo ilivyo, nani atakayefuzu siku ya Kiyama? Mfalme? La. Raisi? La. Waziri? La. Mwenye mapesa? La. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, siku ambayo mali na watoto havitofaa isipokuwa alfaiz, atakayefuzu ni yule ambaye atakuja kwa Allah subhanahu wa ta'ala biqalbin salim, qalbuhu salimun min ashirk, moyo wake umesalimika na shirk. Qalbuhu salimun min arriya, moyo wake umesalimika na riya. Qalbuhu salimun min alghish, moyo wake umesalimika na ghish. Qalbuhu salimun min alhiqdi, moyo wake umesalimika na chuki. Qalbuhu salimun min alhasad, moyo wake umesalimika na hasad. Illa man ata Allah biqalbin salim. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala kitu gani anachokitazama kutoka kwetu sisi? Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum. Allah subhanahu wa ta'ala hatazami sura zenu wala hatazami miili yenu. Yaqulu shair, moja katika mashairi anasema, laisa aljamalu biathwabin tuzayyinuha innal jamala jamalul ilmi wal adabi. Uzuri wa mtu si kwa sababu ana nguo nzuri, anapendeza, yuko smart siku zote, akionekana muonekano wake wa nje, yani anaonekana masha Allah anapendeza. La, anasema uzuri upo katika ilmu na katika adab. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum. Lakini Allah anatazama sehemu moja tu, yanzur ila makanin wahid wa huwa almakan arraisi. Allah anatazama senta kuu. Mnajua senta kuu? Hal atadruna almarkaz arraisi? Aina almarkaz arraisi? Aina yaqa'u almarkaz arraisi min alinsan? Senta kuu ya mtu iko wapi? Labda nikuulizeni swali. Uridu an as'alakum su'alan wahidan. الآن في هذه الدنيا وفي هذا العالم لكل بلد عاصمة، أليس كذلك؟ ما هي عاصمة جنوب أفريقيا؟ بريتوريا. وما هي عاصمة كينيا؟ نيروبي. وما هي عاصمة دار السلام؟ عاصمة تنزانيا؟ دار السلام، لأنني أعيش فيها ولذلك قدمتها قبل الدولة. Ndugu zangu, dunia protocol ya sasa, dunia kila nchi ina asima. Sisi tunasema asima katika lugha ya Kiarabu, Kiswahili tunasema mji mkuu, au sio? Au sio? South Africa mji mkuu Pretoria, Kenya mji mkuu Nairobi, Tanzania mji mkuu Dar es Salaam, Rwanda mji mkuu Kigali, Burundi mji mkuu Bujumbura, Uganda mji mkuu Kampala. Aina asimatuka ant? Takbir.
Mji mkuu wako wewe iko wapi? Iko hapa, almarkazu raisi, senta kuu. Walidhalika yaqulu sallallahu alayhi wasallam, walakin yanzuru ila qulubikum, lakini Allah anatazama nyoyo zenu. Fi alhadithi sahih min hadithi An-Nu'man ibn Bashir, katika hadithi sahihi ya An-Nu'man ibn Bashir, ukitazama katika Arbauna an-Nawawi hadithi hii pia iko, inna alhalala bayyin wa inna alharama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat faman ittaqa ash-shubahat faqad istabra'a lidinihi wa 'irdihi wa man waqa'a fi ash-shubahat waqa'a fi al-haram karra'i yar'a hawla al-hima yushaku an yarta'a fihi ala inna fil jasadi mudgha idha saluhat saluha sa'iru aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalb. Hii ndio alasima, hii ndiyo asima, mji mkuu, na hii ndiyo senta kuu. Mtume anasema ala inna fil jasadi mudgha. E jamaa, katika moyo mzima wa bin Adam kuna kipande cha nyama. Idha saluhat, ikitengamaa imekaa sawasawa, saluha sairu, saluha aljasadu kullu, moyo wote utakuwa sawasawa, utatengamaa. Wa idha fasadat, na ikiharibika, fasada aljasadu kullu, mwili mzima huharibika. Kisha akasema ala wa hiya alqalbu. E jamaa, hiyo sio nyingine isipokuwa ni moyo. Walidhalika yaqulu alulama aljanna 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 la yadkhuluha illa ashabu alqulub assalima. Peponi, peponi, peponi haingii isipokuwa yule ambaye moyo wake umesalimika. Walakin yanzuru ila qulubikum, Allah anatazama nyoyo zenu. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine akasema attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, wa ashara ila sadrihi sharif thalathan. Katika riwaya nyingine anasema ucha Mungu uko hapa, ucha Mungu uko hapa, ucha Mungu uko hapa. Baadhi nnas yadhunnu anna التقي هو الذي يلبس العمامة مثلي أو قميص أو كذا وكذا. أنا لا أريد أن أستصغر هذه الملابس لأنها ملابس إيمانية وطاهرة مطهرة. Sitaki kudogesha mavazi ya Kiislamu kwa sababu ni mavazi ya kiimani, mavazi tukufu takatifu. Lakin hal libasu, yani bimujarrad allibas faqat yadkhulu al-insan aljanna? Mtu ataingia peponi kwa sababu ya nguo tu? Laisa al-imanu bitamanni wala bitahalli walakinna al-imana ma waqara fi al-qalbi wa saddaqahu al-amal. Imani si kutamani, si kuvaa tu mavazi ya kiimani, kupendeza pendeza, kuvaa kanzu 20 30, remba kubwa. Imani ni kile ambacho kimetulizana katika moyo na kikasadikishwa na matendo. Ndugu zangu Waislamu, fi surati al-Hujurat, fata'alu ma'i al-an linazura al-Quran al-Karima ziyaratan basita. Njoeni sasa hivi tukaifanyie ziara Quran. Al-Quran huwa dusturuna, Quran ndio katiba chetu. Wal-Quranu huwa qiblatuna, Quran ndio qibla chetu. Wal-Quranu huwa kullu shay'in fi hayatina, Quran ni kila kitu katika maisha yetu. Waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Katika suratul Furqan Allah anasema, Mtume amesema, ya Rabb, watu wangu wameifanya Qur'ani kuwa kitu kilichohamwa na kilichokimbiwa. Tuanze kidogo mbali, sifa za waumini. Allah anasema innamal mu'minuna ikhwa, hakika si vinginevyo Waislamu ni ndugu. La yujadu dinun fi hadhihi dunya ja'ala al-ummata kullaha ikhwatan illa al-islam.
Hakuna dini duniani iliyowafanya umma mzima kuwa kitu kimoja ndugu isipokuwa ni dini ya Kiislamu. Allah anasema innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya Waislamu ni ndugu. Fa aslihu baina akhawaykum, fanyeni sulhu baina ndugu zenu. Ikitokea mashakil, problem ikitokea kidogo, fanyeni sulhu haraka. Wattaqullaha la'allakum turhamun, na mwogopeni Allah ili apate kuwarehemu. Kisha huna badaat an-nidaat, nidaatu rrahmani ila ahli al-iman, miito ya Allah kwa watu wa iman. Akasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Kam minna huna fi hadha almasjid min alladhina amanu, ana min alladhina amanu, jami'an min alladhina amanu, Allahumma ja'alna min alladhina amanu. Enyi mlioamini, la yaskhar qaumun min qaum, qaum kundi katika makundi, isije ikadharau kundi nyingine. Kwa nini? Limadha ya Rab? Asa an yakunu khayran minhum, huenda yule uliomdharau, waliodharauliwa wakawa bora mbele ya Allah kuliko wale waliodharau. Wala nisaa'un min nisaa, wala wanawake wasidharau wanawake wenzao. Kwa nini? Asa an yakunna khayran minhun, huenda wanawake waliodharauliwa wakawa bora mbele ya Allah kuliko wale waliowadharau. Kisha akasema Allah, wala talmizu anfusakum, ay la yasubbu ba'dukum ba'da, wala msitukanane nyinyi kwa nyinyi nafsi zenu. Wala tanabazu bil alqab, wala msiitane kwa majina mabaya. Bi'sa lismu lfusuqu ba'da al-iman, jina baya kuliko majina yote ni mtu mu'min, ni muslim, kumpa jina ambalo haliendani na yeye, jina la kifasik. Yani insan huwa mu'min muslim taqi yusalli, anta tusammihi bismin bighairi ismi al-iman. Kisha akasema faman lam yatub faulaika humudh dhalimun, asiyetubu na wasiyetubu hao ndio madhalim. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea akasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ijtanibu kathiran min adh-dhann, jiepusheni na wingi wa dhanna. Inna ba'da adh-dhanni ithm, hakika baadhi za dhanna ni madhambi. Walidhalika thabata an amiri almu'minin khalifati rasulillah wa sahibi rasulillah wa sahri rasulillah sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa ardah annahu kana yaqulu miraran wa tikraran dhannu bilmu'minina khaira. Imethibiti kwa Sayyidina Umar ibn al-Khattab ambaye ni sahaba wa Mtume Muhammad, waziri wa Mtume Muhammad na mkwe wa Mtume Muhammad, alikuwa akisema, jama, wadhanieni dhana nzuri Waislamu wenzenu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, thumma qala Allah inna ba'da adh-dhanni ithm Wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha, wala msichunguzane. Ma alfarqu baina at-tajassus wat-tahassus? Idha nadharna ila al-Qur'ani al-Karim nadhra, tukiamua kuitazama Qur'ani kwa jicho hasa, sanara anna al-Qur'an al-Karim farraqa baina at-tajassusi wat-tahassus, alaysa kadhalik? Tutagundua kwamba Qur'ani tukufu imetofautisha baina ya maneno mawili, at-tajassus wat-tahassus. Jaa fi surati Yusuf, ya baniya idhhabu fatahassasu min Yusuf wa akhihi. Wajaa fi surati al-Hujurat, ya ayuha alladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ithmun wala tajassasu. والفرق بين هذه الكلمتين ليس كبيرا، إنما نقطة. هذه النقطة وضعت تحت الحاء فأصبح الحاء جيم، فإذا أخذ هذه النقطة الصغيرة من الجيم سيصبح ماذا؟ الحاء. Tofauti iko ndogo sana baina at-tajassus na at-tahassus. Ha ukiweka nukta chini inakuwa nini? Jim. Ukiweka nukta juu inakuwa nini? Kha, au sio? Yani an-nuqat as-sughayra, hizi nukta ndogo ndogo ina maana kubwa kwenye Qur'ani. Allah anasema wala tajassasu, wala msichunguzane. Lakini anasema katika suratu Yusuf, anawaambia ndugu zake Yusuf, Yaqub alayhi salam, ya baniya, enyi watoto wangu, idhhabu, nendeni, fatahassasu min Yusuf wa akhihi, nendeni mkatafuti, mkapekue, mkafanye research. Yaqulu ulama la yakunu at-tahassusu illa bil khair wala yakunu at-tajassusu illa bishar, wa hadha huwa al-farq. Atahassus siku zote haiji, haiwi isipokuwa kwa kheri. Billahi alaikum, yursilu Yaqub alayhi salam abnaahu jamia abnaihi illa Yusuf, thumma yaqulu lahum ya baniya idhhabu fatahassasu min Yusuf. Kana ya'muruhum an yabhathu anhu wa yaqtuluhu? La, inma kana ya'muruhum an yabhathu anhu wa an ya'tu bihi ilayhi saliman ghanima. Aliposema Yaqub alayhi salam, enyi watoto wangu, nendeni mkafanye tahassus kwa Yusuf na ndugu yake Binyamin, alikuwa hajawatuma waende wawatafute, wakiwapata wawachinje, chinja Yusuf, chinja Binyamin. La, mwatafute kisha mwalete kwangu. Kwa hivyo Muislamu, alislamu abaha tahassus wa harama tajassus. Uislamu umehalalisha tahassus, kufuatilia kitu kwa kheri, kwa nia nzuri, binia safia sadiqa lillah jalla fi ulah, kwa nia iliyo safi, kwa nia iliyo yenye ikhlas. Na Uislamu umekataza atajassus. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema wala yaghtab ba'dukum ba'dha, msisengenyane nyinyi kwa nyinyi. Alghiba. Fawalladhi ba'atha Muhammadan bilhaq lam yaslim min alghiba illa man rahima Allah. Hatta ana wa anta alladhina nusalli khamsa salawat wa nalhiq salat aljamaa daiman wa abadan lam naslim min alghiba wan namima. Ninaapa kwa yule ambaye amemtuma Muhammad kwa haki, gonjwa la ghiba hajasalimika nayo isipokuwa wale ambao Allah amewarahamu. Hata mimi na wewe tunasali sala tano, salatul jamaa fi safi al-awwal, safu ya kwanza, lakini hatujajiepusha na alghiba na annamima. Ihdhar lisanaka ayuha al-insanu la yaldaghannaka fa innahu thu'banu. Ogopa sana ulimi wako ewe mwana wa Adam, usije ukakugonga ulimi ni kama nyoka.
النبي صلى الله عليه وسلم يوم من الأيام سأل أصحابه أتدرون ما الغيبة؟ Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwauliza masahaba, mnajua ghiba? Wakasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio wanaojua. Thumma qala lahum alghiba dhikruka akhaka bima yakrah. Ghiba ni kumtaja ndugu yako ambaye hakuwa na wewe katika kikazi kile kwa kitu ambacho hakipendi. Nahnu khuliqna wa khuliqa al-insanu dha'ifan, alaysa kadhalik? Sisi tumeumbwa tukiwa tuna madhaifu mengi sana. Al-insan al-an kullu wahid, kila mmoja wetu yuhibbu idha kana ghaiban 'ani an-nas an yatakallamu alayhi bikalam hasan, bikalam jayyid, bikalam jamil. Kila mmoja wetu anapenda kama hayuko sehemu akisikia bwana watu walikuwa na kuzungumzia vizuri. Au kuna mtu anapenda kuzungumziwa vibaya? Lakini ukisikia bwana wewe haukuwepo pale Masjid al-Muttaqin, lakini jamaa walikuwa nakusema vibaya sana, utafurahi? Hawezi kufurahi. Anta al'an idha kunta lasta mawjudan fi jalsa min aljalsat, idha lam takun mawjud fi jalsa min aljalsat وسمعت أن هناك شخصا كان يتكلم عليك بكلام لا يليق بك، ستفرح أم ستغضب؟ تغضب. هكذا هذه هي سنة الحياة وسنة ابن آدم. Ukisikia leo mtu anakuzungumzia vibaya, haukuwepo, hauwezi kufurahi, utakasirika, kwa sababu ndio nature sisi yetu, tabia yetu ya binadam, hapendi kusemwa vibaya. Thumma qala ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuhu wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Yani alladhi yatakallamu 'ani an-nas wa yaghtabu an-nas hukmuhu ka hukmi alladhi ya'kulu lahma akhihi al-mayyit. من منكم يحب أن يذهب إلى المقابر ويحفر جثمان أخيه الميت الذي دفنه قبل سنة أو سنتين أو ثلاث ثم يأكل لحمه؟ لا أحد. Nani katika sisi anapenda aende makaburini akafukue kaburi ya ndugu yake ambaye amemzika mwaka mmoja uliopita au miwili au mitatu, kisha atoe nyama yake akate, anakula nyama? Hakuna mtu anayependa. Kama hupendi, idha kunta la tuhibbu hadha, ikiwa hupendi hili, amsik alaika lisanak, zuia ulimi wako. La taghtab almuslimin, usisengenye Waislamu. Thumma qala ta'ala ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. في الآية الأولى قال يا أيها الذين آمنوا، وفي الآية الثانية قال يا أيها الذين آمنوا، أما في الآية الثالثة تغير النداء. ألم تحسوا بهذا؟ Katika aya ya kwanza akasema ya ayuha alladhina amanu, katika aya ya pili akasema ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, enyi mlioamini. Katika aya ya tatu inabadilika kidogo, khitab inabadilika, speech inabadilika, anasema ya ayuha nnasu. Yani huna yukhatibu jamia nnas muslimahum wa kafirahum. Hapa Allah akisema ya ayuha nnas, Allah anakusudia kumsemesha watu wote, Muislam, kafiri, wote anawasemesha. Anasemaje? Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika sisi tumekuumbeni kutokana na mwanaume na mwanamke. Allahu wahidun am akthar min wahid? Wahid. Falimadha yaqulu daiman fi alquran inna, wa kalimatu inna hiya kaannaha jam'u, alaysa kadhalik?
Allah ni mmoja au ni wengi? Ni mmoja. Kwa nini mara nyingi kwenye Qur'an anasema inna inna inna? Yaqulu ulama hadha an-nun yusamma nunu al-'azama. Hii nun ya utukufu. Sawa? Hamjawahi ona nyinyi serikali, mbunge, waziri anaweza akasimama sehemu akasema sisi hatukubali hii, wakati anaisema ni nani? Sawa. Alam tulahidhu hatta fi alhukumat ربما تجد عضو من البرلمان أو تجد وزير من الوزراء يتحدث هو لنفسه مع الإعلام ويقول نحن لا نقبل بهذا. نحن كم أنتم؟ أنت واحد الذي تتكلم، لكنه يقول يعظم نفسه نحن كحكومة، أليس كذلك؟ Anaposema sisi hatukubali, manake ile ni sisi, ni lugha ya utukufu, lugha ya ukubwa, sisi ndio serikali, hatukubali. Na Allah anasema inna, akiwa anakusudia kwamba anajitukuza, wala hakusudii kwamba kuna zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qul huwa Allahu ahad, sema Allah ni mmoja. Law kana fihima alihatun illa Allahu lafasadata, lau kama dunia ingekuwa kuna miungu mingine zaidi ya Allah, dunia ingeharibika. Kaif lafasadata law kana thalatha ilah wal'iyadhu billah wa hasha wa kalla an yakuna dhalik. الأول سيقول أريد أن أمطر المطر الآن في شرق أفريقيا، والثاني سيقول لا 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 لا، أنا أريد أن أمطرها في جنوب أفريقيا، والثالث يقول لا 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 لا، هذه المرة هذا هو دور أهل الغرب. Lafasadata. Kama ingekuwa kuna waungu moja mbili tatu, dunia ingeharibika, kwa sababu wa kwanza angesema nataka kuleta mvua East Africa, wa pili anagoma anasema East Africa wamekula sana mvua, sasa tupeleke South Africa. Na watatu anakuja kabisa na idea sema sasa hivi ni zamu ya wazungu. Kwa hiyo inakuwa nini? Inakuwa nini? Mchanganyiko. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja. Ya ayuha nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, enyi watu sisi tumekuumbeni kutokana na mwanaume na mwanamke. Man huwa dhakar? Masmuhu alladhi khuliqna nahnu minhu aldhakar Adam, wal untha Hawa alayhima salam. Enyi watu, hakika sisi tumekuumbeni kutokana na mwanaume mmoja na mwanamke mmoja. Mwanaume mmoja anaitwa nani? Na mwanamke mmoja anaitwa nani? Kisha akasema waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu, tumekuumbeni, tumekujalieni kuwa shu'uban, raia mbalimbali, mataifa mbalimbali, kabila mbalimbali. Mal hadaf min hadha kullihi, nini lengo, hadaf? Kwa nini Allah hajatuumba? Limadha lam yakhluquna Allah subhanahu wa ta'ala sha'ban wahidan qabilatan wahidatan? Limadha? Linataaraf. Kwa nini Allah hakutujalia sisi kuwa kabila mmoja na taifa mmoja, kila kitu moja? Kwa nini? Ili tupate kujuana. Al'an idha sami'ta ahadan yaqul mathalan, yaqulu laka haujambo, ستعرف أن هذا من وين؟ من أين؟
Tanzania.
من تنزانيا، من كينيا، أليس كذلك؟ جاء واحد يقول لك يا عم الحاجة بتولي، من أين هذا؟
Saudi Arabia.
من مصر. ويأتيك آخر يقول لك حياكم الله وبياكم، كيف حالكم؟ تقول هذا سعودي. ويأتيك الآخر يقول لك يا أخي إيش تقول؟ إيش تبغى وإيش تقول أنت؟ هذا من وين؟ Tunajua watu. Kaja mtu akwambia oh brother, how are you? Unajua wapi huyo? Eh?
Allahu akbar! Yani kwa bimujarrad an-nutq, kwa kutamka tu unajua huyu ni wa wapi, au uongo jamani? Ndio ile litaarafu. Bali al'an qabla hatta an yantiqa al-insanu bikalamihi bimujarrad ru'yatika lahu ta'rifu hadha min ain. Siku hizi sisi tumetatawar kidogo, tumeendelea. Ukimwona mtu tu ile appearance yake unajua huyu mbongo, huyu mjanja mjanja Mtanzania huyu. Lakin hadhihi ash-shu'ub wal-qabail, qala ta'ala inna akramakum 'inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu mtukufu kuliko wote, mwema kuliko wote, mcha Mungu wenu nambari moja. A'rabukum, Mwarabu, inna akramakum 'inda Allahi aghnakum, mwenye pesa. Inna akramakum 'inda Allahi atqakum, hakika yule mtukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko wote ni mcha Mungu. Man huwa at-taqi wa man humul muttaqun? Wa uridu an ukhtima muhadharati bihadha sual biidhnillah. Mcha Mungu ni nani na nini maana ya ucha Mungu? At-taqwa laha maani kathira jiddan arrafaha ulamauna al-ajilla, kullu wahidin ala hasabi ta'rifatihi. Taqwa ina maana nyingi sana. Wanawachuoni wetu wameelezea kila mmoja kwa taarifu yake na kwa namna yake na kwa uelewa wake. Lakini nakhudh taarifa Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wardah. Tuchukue ile taarifu ya Ali ibn Abi Talib Amir al-Mu'minin aliposema taqwa arba'atu ashya, ucha Mungu ni mambo manne. Al-khawfu min al-jalil, kumwogopa sana Allah subhanahu wa ta'ala. Wal-amalu bitanzil, kuifanyia kazi Qur'an. Jambo la tatu, waridha bilqalil, kuridhika na kidogo kile alichokupa. Jambo la nne, walistidadu liyaumi rrahil, kufanya maandalizi istidad kwa ajili ya siku ya Kiyama. Alkhawfu min aljalil, kumwogopa sana Allah. Walamalu bitanzil, kusoma Qur'an na kuifanyia kazi. An naqra'ahu wa nafhamahu wa nahfadhahu bal wa na'mala bihi, tuisome, tuihifadhi, tuienzi na tuifanyie kazi. Jambo la tatu, waridha bilqalil, kuridhika na kile kidogo alichokupa. Ya Sheikh Yusuf, atadri ma sabab as-sariqa wa ma sabab kathrat al-lusus wa ma sababu kathrati ar-riba? Sheikh Yusuf, wajua nini sababu ya uwizi, ujambazi, ukabaji, kufanya business ya riba, kufanya business ya mukhaddirat, drugs? Unajua kullu akbar asbabi dhalika huwa tama, ni tamaa ya nafsi tu. Binadamu anapenda hela. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai walbanina والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث. ماذا قال الله؟ ذلك متاع الحياة الدنيا. Watu wamepambiwa bwana kupenda wanawake, kupenda mali, farasi, mashamba, dhahabu, madini. Lakini Allah anasema vyote hivyo ni starehe ya kupita ya dunia. يقول الإمام الشافعي رحمه الله: هي القناعة، هي القناعة فاحفظها تكن ملكا لو لم تكن لك إلا راحة البدن. فانظر لو لم تكن لك إلا راحة البدن، فانظر لمن ملك الدنيا بأجمعها هل راح منها بغير القطن والكفن. Imam Shafi anasema hiya alqanaa. E jamaa, kukinai, kun qanu'an wa qani' wa radhi bima qasama Allahu lak.
Ridhika na kile alichokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa umeridhika utakuwa malika, utakuwa mfalme. Lau lam takun laka illa rahat albadani, hata kama huna chochote isipokuwa uko na raha ya mwili. Ma indaka ayu marad min al-amrad. Hadhihi billahi alaykum ghina am laysat bighina? As-sihha wal afiya ghina au laysat bighina? Ndugu zangu, utajiri wa mwili hauna shuga. Maana subhanallah ya sheikh, fi hadha zaman nasma'u bi amrad ma lam nasma'ha fi zamani an-nabi sallallahu alayhi wasallam wala fi zamani as-sahaba. Sasa tunasikia maradhi hatujawahi sikia zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa iko maradhi inaitwa kisukari. Kiingereza tunasema nini? Maana yake unajua nini? Maana yake kula sukari tu hali yako mbaya, si ndio? As-sukari, yani la taakulu as-sukkar. Wajaa maradun akhar yamna'uka min akli al-milh, yusamma ad-dhaght. Subhanallah, mamnu' as-sukkar, mamnu' ad-dhaght. Hadha hilu wa hadha mur. Kaifa taishu anta bidun sukkar wa bidun milh? Sasa ni dunia ajabu sana. Kuna maradhi inaitwa kisukari, usile sukari utakufa. Na imekuja tena tuambia kuna maradhi nyingine inaitwa pressure, usile chumvi utakufa. Subhanaka Rabbi. Kama una afya njema, taakul ayya ta'am bidun shurut, ihmadillah subhanahu wa ta'ala. Kama unakula chakula yoyote bila ya sharti, mshukuru Allah. Leo التاجر الغني البليونير، بليونير wangapi leo? Bilionea عنده فلوس لكنه مريض لا ينام إلا بحبوب، أليس كذلك؟ Leo usione tu fulani multi billionaire, حتى إذا كان multi zillionaire. تعرفون الفرق بين B و Z؟ ها؟ هم يقولون البليونير يعني بليونير ومليونير وتليونير هكذا، يعني A B C، آخر حروف الألفابت ما هي؟ حتى لو كان زليونير سيموت. Sawa, tunadanganyana tu, huyu bilionea kwa B, akizidi kidogo T, tilionea, akizidi kidogo malt. Ya akhi, hata akiwa zilionea atakufa tu, ataacha. Sasa anasema Imam Shafi'i, kama huna chochote isipokuwa afya ya mwili, tumshukuru Allah. Leo mtu tajiri, multi bilionea, tilionea, zilionea, halali bila ya kumeza kidonge, ndio usingizi unakuja. Lakini maskini wewe, dakika 10 tu utadhani gia ya Scania, gia رقم 1 ورقم 2، حتى في البيت السابع يسمعون صوتك. هذه نعمة من الله. عندنا واحد في السفر دائما هو أخونا وصديقنا وحبيبنا، وهو داعية معنا، لا أذكره معنا في هذه الرحلة. نذهب معه إلى أماكن كثيرة، ذهبنا معه إلى عمان مسقط لأجل الدعوة، ذهبنا معه إلى دبي لأجل الدعوة، ذهبنا معه إلى كينيا وبوروندي ورواندا وأوغندا وموزمبيق وكونغو. أنا شخصيا لا أنام في الطائرة، لا يأتي النوم، هو يضع رأسه هكذا، أنظر إليه حتى أحس بالغيرة. يا جماعة، هذه نعمة من الله. Mimi niko na rafiki yangu hapa, tuko naye shekhe wangu, sehemu yoyote tunaenda da'wa, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Congo, Mozambiki, Omani, Dubai, hata South Africa tuko naye. Mashallah, yeye ni tajiri wa usingizi. Mimi kwenye ndege tu tiriri natikisika tu, tumbo nasikia mbaya. Nasoma QUR-AN. Ibn Adam, nahnu dhuafa, anta fi lasta fi al-ardi wala lasta fi as-samaa, hauko mbinguni hauko ardhini, lazim takhaf yani. Wal khawfu hadha laysa shirkan. Hatta Musa khafa min madha? Qala rabbi inni qataltu minhum nafsan fa akhafu an yaqtulun, alaysa kadhalik? Hadha khawf adi, khawfun adi, ni uoga wa kawaida tu, sio kasema Sheikh sasa kumbe huyu jamaa ni daia lakini muoga sana. Muoga kila mtu, sio peke yangu. Idhan ushkur Allah subhanahu wa ta'ala ala as-sihha wal afiya.
Law lam takun laka illa rahat albadani fanzur liman malaka ad-dunya biajma'iha hal raha minha bighairi alqutni walkafani. Huyu tajiri mkubwa, huyu nani, huyu nani, siku anaondoka, wallahi anaondoka na kafani, anaondoka na sanda na pamba tu, pesa yote unaacha. Maluka alhaqiqi huwa alladhi qaddamtahu fi rasidika fi yawm alqiyama. Pesa yako ya hakika ni ile ambayo umetanguliza katika akaunti yako ya akhira, sio ile uliyoacha kwenye benki ya South Africa. Unakufa nachukua ndugu zako tena, rubama sayataqataluna min ajli malik, huenda ndugu zako wakapigana wakauana na watoto wako kwa ajili ya mali yako. Ndugu zangu Waislamu, ikhwani fillah, ukhtimu bil aya fi surati Ali Imran. يقول الله سبحانه وتعالى: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم. Sari'u, nendeni haraka kutafuta maghfira ya Allah, msamaha wa Allah. Wajannatin arduha as-samawati wal ard. Fanyeni haraka, sari'u, tafuteni pepo janna ambayo arduha, upana wake sawa na mbingu ya ardhi. Uiddat liman? Lilmuttaqin. Qala ta'ala uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu. Man humul muttaquna ya Rab? Alladhina yunfiquna fi sarrai wad-dharra, ni wale ambao wanatoa katika Uislamu akiwa ana furaha, ana raha au ana dhiki, sawaan kana masruran farihan au mahzunan yunfiq fi sabilillah, awe ana matatizo hana matatizo, anatoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya dini yake ya Uislamu. Kisha akasema walkadhimina alghaidha walafina 'anin nas. Sifa nyingine ya wacha Mungu, wanazuia hasira yao. Almuttaqun yaghdibun, wacha Mungu wanakasirika, wakasiriki, wanakasirika. Mafish insan la yaghdab, au sio? Hakuna mtu ambaye hakasiriki, lakini akikasirika, walkadhimina alghaidh, wanazuia hasira yao. Walafina anin nas, wanasamehe watu wakiwakosea. Wallahu yuhibbu almuhsinin, na Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wale watu wema. Kisha akasema walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah, na wale ambao wakifanya fahisha, machafu, maovu, madhambi mazito mazito, au wamedhulumu nafsi zao, haraka kabisa wanamkumbuka Allah. Fastaghfaru lidhunubihim, wanamtaka Allah msamaha kutokana na madhambi yao. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, nani jamani anaweza kusamehe madhambi kama sio Allah? Walam yusirru ala ma faalu wa hum ya'lamun. Kisha baada yote hayo kujirudi, kumkumbuka Allah, kumwomba Allah msamaha, hawarudii tena makosa yao. Ukhtimu muhadharati, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allah. Muhadhara yangu na hitimisha kwa kukuhusieni pamoja na kujihusia mimi mwenyewe kumcha Allah. Faqad faza almuttaqun, hakika wacha Mungu ndio waliofuzu. Wala yadkhulu aljanna illa almuttaqun, wala haingii peponi isipokuwa wacha Mungu. Ala falnattaqillah, e jamaa, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Taqwa Allah hiya wasiyatu Allah jalla jalaluhu lilumam, ucha Mungu ndio wasia wa Allah kwa nyumati zote.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.